Mimi naitwa Paskali Inyasi Chinyele, ni mkazi wa Bihawana, hapo tu mbele hapo ndio nyumbani kwetu, ndugu zangu, katika kata ya Mbabala, hapo ndio nyumbani kwetu. Nimekuwa mfanyakazi wa serikali kwa miaka zaidi ya 32 nikifanya kazi katika idara mbalimbali, lakini nikitokea ofisi ya Rais Ikulu. Kwa hiyo ninao uzoefu mkubwa sana na pia nimepata fursa ya kutembea sana katika nchi hii. Ndugu zangu, nchi hii mimi nimefanya kazi katika mikoa yote isipokuwa mkoa mmoja tu unaitwa Mtwara basi, lakini mikoa yote nimefanya kazi na na uzoefu mkubwa wa kila kinachoendelea huko nikilinganisha na hali yetu hapa Mpunguzi na baadhi ya kata nyingine za jimbo letu hili la Dodoma mjini. Ndugu zangu, nimekuwa nikisema daima na naomba nirudie hapa tena. Mheshimiwa Rais ametupa fursa kubwa sana baada ya kuligawa lililokuwa jimbo la Dodoma mjini na kutoka majimbo mawili la Mtumba na la Dodoma mjini. Imekuwa ni fursa kubwa kwa sababu tayari sasa mzigo umekuwa mwepesi. Tumebakiwa sasa na jimbo lenye kata 21 badala ya jimbo lililokuwa na kata 41. Lilikuwa jimbo kubwa sana. Ndio maana huwa nampongeza sana ndugu yangu Mavunde Anthony kwa kazi kubwa sana aliyokuwa anaifanya katika jimbo kubwa namna hiyo. Kwa hiyo sasa hizi kata 21 ikiwemo ya Mpunguzi hapa ni kazi yetu sisi sasa kushirikiana kuhakikisha kwamba changamoto ambazo nitazitaja hapa chini zinatatuliwa na wananchi mnaishi kwa furaha. Ndugu zangu, mnaona kitabu hiki cha kijani? Hii ndiyo ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mambo yote yako humu. Huduma zote ambazo zina changamoto kama ambavyo zimekuwa zikitajwa na viongozi mbalimbali, zote ziko hapa. Na serikali ya Chama cha Mapinduzi imeweka sawasawa huduma zote na mpango mkakati wa utekelezaji. Naomba tu niwaambie baadhi ya changamoto zilizoko hapa Mpunguzi ambazo mimi kwa kutumia uzoefu wangu ndani ya serikali nitahakikisha kwamba napambana usiku na mchana kuhakikisha kwamba changamoto hizi zinatatuliwa, ndugu zanguni, na nyinyi wakazi wa kata ya Mpunguzi mnaishi kama binadamu wengine wanavyoishi katika maeneo mengine ya nchi hii. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wana Mpunguzi, niseme nisiseme? Ndugu zangu, changamoto ya maji, nimeambiwa kwamba visima 4 vimeshachimbwa na vina maji ya kutosha. Uongo kweli? Kwa hiyo changamoto iliyopo ni miundombinu ya usambazaji wa maji. Ndugu zangu, jambo ambalo nitalifanya ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katika halmashauri ya Jiji la Dodoma ni kuiomba serikali kuhakikisha kwamba maji yaliyochimbwa kwenye visima hapa Mpunguzi yanawekea miundombinu ili wafikie watu kwa urahisi. Jambo ambalo nitaomba sana na Profesa Mwamfupe, iwapo Mungu atakuingiza tena katika nafasi ya umea, ninaomba tushirikiane kuhakikisha kwamba tunapata fedha za kujenga tenki kubwa kabisa karibu na visima vile, ili maji yale yaweze kusukumwa na hatimaye kuwashukia watu. Hilo jambo ndugu zangu linawezekana, ni swala la kujipanga tu. Katika halmashauri yoyote ile kuna kitu kinachoitwa mfuko wa jimbo. Sasa bahati tuliyoipata sisi ya kuwa na jimbo letu, maanake ni kwamba tutakuwa na mfuko wetu wa jimbo na kule Mtumba nao watakuwa na mfuko wao wa jimbo. Kwa hiyo tutajipanga kuhakikisha kwamba huduma ya maji ambayo ni changamoto kubwa sana hapa Mpunguzi tunaanza kuitatua kwa namna hiyo. Ndugu zangu, yako maeneo mengi sana ambayo yanapata maji ya visima lakini yanajazwa kwanza kwenye matenki makubwa. Kwa wale ambao wamefika mji wa serikali kule Mtumba wanaelewa, magorofa yote yale mnayoyaona pale yanahudumiwa na kisima kimoja ambacho tenki lake kubwa limejengwa mlimani.
Kwa hiyo maji yanasukumwa kule kwenye mlima, yanashuka yenyewe kwenye maofisi mbalimbali ya serikali. Ninajiandaa ndugu zanguni, iwapo mtaniingiza kwenye bunge, nihakikishe kwamba ninashughulikia hili tatizo la maji ili tuweze kuishi hapa Mpunguzi vizuri kabisa, kwa sababu maji ndiyo kila kitu, maji ndiyo uhai. Changamoto ya maji ndugu zanguni ni kipaumbele changu nambari moja kwenye kazi yangu hii ambayo naomba mniidhinishe. Ndugu zangu, naomba niseme kitu kingine kabla sijataja changamoto ya pili. Moja ya mambo ambayo mimi yananifanya niwe na nguvu ya kuomba hii nafasi ni pamoja na mahusiano mazuri niliyo nayo na watu wengi ndani ya vyombo vya utekelezaji vya serikali. Kwa hiyo hizi changamoto nilizozieleza ndugu zanguni, nitatumia mbinu mbalimbali kuhakikisha kwamba tunatatua hizi changamoto. Hivi ndugu zanguni mlioko hapa, mmanyire nuniziwa Chinyele? Nuniziwa Chinyele muimanyire? Si muimanyire nuniziwa Chinyele? Tutafanya mambo kimya kimya. Nyie mtaona tu, mtaona utekelezaji unafanyika. Ndugu zangu, tunayo changamoto ya umeme imetajwa hapa. Kuna mtaa mmoja nimeambiwa, mtaa wa Mkwawa kwamba hauna umeme kabisa. Ndugu zangu, nitatumia uzoefu wangu nilio nao kuhakikisha kwamba tunapata nguzo za kutosha. Mimi na hakika hata katika maeneo ambayo yana umeme lakini nguzo ni tatizo. Kuna baadhi ya watu wako mbali na chanzo cha umeme. Uongo kweli? Tutafanya kazi usiku na mchana tupate nguzo za kutosha zisambazwe ili wananchi waweze kuvuta umeme kirahisi pasipo kulazimika kununua nguzo, kwa sababu wenye uwezo kununua nguzo ni wachache. Ndugu zangu, Mheshimiwa diwani ndugu yangu Chilongani ameongea kwa uchungu sana kuhusiana na tatizo la uchimbaji wa madini mchanga katika eneo hili na kusababisha daraja letu liwe katika hatari ya kubomoka siku zinazokuja. Ndugu zangu, naomba niwaahidi hili jambo ni jambo zito. Tena nataka nikwambieni kitu kimoja. Hili jambo ni jambo la kiusalama kabisa, kwa sababu hili daraja kama likivunjika, maana ni kwamba usafiri wa kwenda Iringa na maeneo mengine ya nchi utakuwa umefanya nini? Utakuwa umeshapotea, utakuwa haupo. Na kutakuwa kuna namna nyingine isipokuwa ni magari sasa kutoka Arusha kuja Dodoma kwenda Morogoro tena na kwenda. Hatutaruhusu jambo kama hilo litokee. Naomba mnipe nafasi ili nihangaike na hili jambo, kwa sababu ni jambo zito. Mchanga unaweza kupatikana sehemu nyingine, sio lazima upatikane Mpunguzi. Mchanga unaweza kupatikana kokote, sio lazima Mpunguzi. Kama mchanga utamani, kama kuchukua mchanga Mpunguzi kutamaanisha kuhatarisha daraja letu, hatutakubali. Nitajenga hoja ndani ya baraza la madiwani, atamwambia mkurugenzi kwamba hatutaruhusu tena mchanga kuchimbwa. Tutaangalia mazingira yote, wakachimbe mchanga sehemu nyingine, sio lazima Mpunguzi. Ndugu zangu, tuna changamoto ya barabara zetu za mitaani. Hili tatizo ni kubwa katika sehemu mbalimbali, lakini hapa Mpunguzi tatizo hili ni kubwa zaidi. Ndugu zangu, kwa bahati nzuri jiji la Dodoma sasa lina mtambo mpya wa kusafisha barabara, wa kutengeneza barabara na kusawazisha. Changamoto yake moja tu ni mafuta. Yaani kwa maana gani? Kwamba mimi nitakachohakikisha kwamba mafuta tunayapata na greda linakuja hapa Mpunguzi linasafisha barabara zetu. Tuhakikishe kwamba barabara zetu zinapitika wakati wote, na wakati mwingine hata wakati wa mvua zikinyesha tuweze kupita. Ndugu zanguni, jambo hili linawezekana, tuombeane kufika tunakofika tuweze kulishughulikia. Ndugu zanguni, iko changamoto ya huduma za afya hapa Mpunguzi. Ninafahamu kwamba Mpunguzi hapa tunayo zahanati, na zahanati, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama unavyotambua, ni kituo kinachotoa huduma za chini kabisa za afya, kwa maana kwamba hata wamama wajawazito wanapofikia Kile kipindi cha kujifungua hawezi kujifungulia hapa, vinginevyo wajifungulie tu, wasema watu vijana wanasema kiugumu ugumu, lakini kiukweli hii dispensary haina miundombinu ya kuhudumia wamama wajawazito. Ndugu zangu, nitachukua hatua na kuiomba serikali itupatie kituo cha afya. Na kama kuna watu walinisikia siku zile Mheshimiwa Rais amekuja kuzindua kampeni Dodoma, mimi nilisema kwamba tutaomba tupate kituo cha afya kitakachohudumia kata za Mpunguzi na Matumbulu kwa kuanzia, kwa sababu hatuwezi, serikali ina vipaumbele vingi sana. Ndugu zangu, ukishatoka hapa unaelekea Mkonze unakuta roundabout ya hii njia ya Ring Road, sio? Ukipita kama unakwenda Mkonze upande wa kushoto, si mnaona kuna majengo? Majengo haya ni majengo ya kampuni hii inayojenga barabara. Kwa kawaida majengo haya kampuni ikishamaliza shughuli zake, haya majengo haya yanakabidhiwa serikalini. Ninajipanga kwa nguvu zote kwa kuanzia kuhakikisha majengo yale yanabadilishwa na kuwa kituo cha afya ambacho kitahudumia kata za Mpunguzi pamoja na kata ya Matumbulu. Ndugu zangu, hili jambo linawezekana na halihitaji pesa nyingi sana, sababu tayari miundombinu ipo. Tutaiomba serikali, tutaishawishi serikali ili yale majengo yatumike kuwasaidia wakazi wa kata za Matumbulu na Mpunguzi, kuwasaidia kina mama, lakini pia kusaidia magonjwa mengine ya dharura, ajali na kadhalika. Inatokea ajali, hii ni njia kuu, hii ni barabara kuu. Wakati mwingine ajali zinatokea. Inatokea ajali, unatakiwa umbebe mtu mpeleke mpaka hospitali kubwa za General ama Benjamin Mkapa. Tukiwa na kituo cha afya hapo, itatusaidia kutibu magonjwa dharura kama ajali na kadhalika. Ndugu zangu, kuna changamoto ya utoaji wa elimu katika eneo hili la kata ya Mpunguzi. Moja ya changamoto tunayo sekondari, sawa, lakini ndugu zangu, ninafahamu hatuna walimu wa kutosha kwenye sekondari yetu ya Mpunguzi. Lakini pia hapa Mpunguzi shule yetu ya sekondari inayo miundombinu ya kutosha, lakini kwa kweli swala la walimu nitashughulika nalo kuhakikisha kwamba watoto wetu wanaposoma wanasoma kweli na wanamaliza vizuri. Hatuko tayari kuendelea kuona watoto wetu wanasoma na kuishia kwenye division 4, division 3. Hapana, watoto wetu wapate madaraja ya juu waweze kusonga mbele na kupata mafanikio. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti na wakazi wa kata hii ya Mpunguzi, eneo hili la Mpunguzi na Matumbulu halina shule ya juu ya sekondari ya juu, yani A level haina. Sasa tutajenga hoja katika serikali, tutatumia uzoefu wetu tulio nao kuhakikisha kwamba shule ya sekondari ya Mpunguzi inapanda hadhi na kuwa kama shule ya sekondari ya Bihawana, ili kuweza kuchukua watoto wetu wanaomaliza form 4 kwenda A level, kwenda form 5 na form 6 katika shule ya sekondari ya Mpunguzi. Tutajenga hoja, miundombinu itaongezeka ili tuweze kupata shule ya A level na ambayo itakuwa na michepuo mbalimbali ikiwepo mchepuo wa sayansi. Ndugu zangu, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Akina mama, niseme nisiseme? Mheshimiwa Mwenyekiti, mikopo ya 10% kwa makundi maalum, akina mama, vijana na wenye ulemavu, hapa Mpunguzi bado haijawasaidia wakazi wa hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mikopo hii ambayo huwa tunaona halmashauri, kuna kwa hapa kwetu halmashauri ya jiji la Dodoma, tutahakikisha kwamba mikopo inafika kwa walengwa na kwa wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, wamama wa Mpunguzi na vijana wa Mpunguzi wanajitahidi sana kufanya kazi. Ni wafanyakazi wazuri sana, wana juhudi, lakini wakati mwingine juhudi unazozifanya Mheshimiwa Mwenyekiti ni lazima ziungwe mkono kwa mitaji ambayo ni safi, kwa mikopo ambayo ni safi.
Sio mikopo umiza, sio mikopo kausha damu. Hapana, tutahakikisha kwamba mikopo inayotolewa na halmashauri ambayo inatokana na makusanyo yanayotokana na vyanzo mbalimbali vikiwemo vyanzo vya hapa Mpunguzi, mikopo hiyo inapatikana kwa wakati wake na wakazi wa hapa wanaipata na kufanya kazi kwa bidii ili kuboresha maisha yao. Ndugu zangu, pia ninafahamu kwamba zahanati yetu hapa hata kama ni ndogo, lakini zahanati hii haina nyumba ya wahudumu. Ni zahanati ambayo haina miundombinu kwa maana ya nyumba ya makazi ya wahudumu. Ndugu zangu, hili jambo ni kwangu mimi naliona ni dogo. Kwa haraka sana tutashughulika tupate nyumba walau moja ya kuanzia, ili mhudumu akiwemo daktari aweze kukaa pale na kutoa huduma kwa wagonjwa wanaofika hapo. Sasa unapokuwa hauna makazi, manake ni kwamba unaweza kuwa na mhudumu anakaa mjini. Kwa hiyo ikishafika saa 12 jioni anaondoka zake. Manake ni kwamba hiyo hospitali inakuwepo, lakini haiwasaidii sana wakazi wa Mpunguzi. Ndugu zangu, ninafahamu kuhusiana na changamoto ya zao la zabibu ambalo ni zao linalowaingizia wakazi wengi sana wa hii kata kipato. Ndugu zangu, ndugu yangu mbunge aliyekuwa mbunge wa jimbo la Dodoma mjini, ndugu yangu Mavunde alikwisha anza mahala na hili jambo, hasa hasa kwenye soko la zabibu. Ndugu zangu, napenda nikuhakikishieni niko pamoja na nyinyi, na niko pamoja na nyinyi kwa sababu mimi pia vile vile nami nalima zabibu Bihawana. Sio kwamba nafanya kitu ambacho sikifahamu, na mimi ni mkulima. Kwa hiyo tutakuwa pamoja kuhakikisha kwamba tunatatua hili tatizo, hii changamoto ya ukosefu wa soko. Huwezi tu ukalima halafu hujui pa kupeleka, hapana. Au tunalima tunauza kama matunda, hapana. Tutashirikiana kwa pamoja ndugu zanguni, tutakaa na kushauriana kuhakikisha kwamba tunapolima basi kile tunachokilima kinapata pa kwenda ili tuweze kupata kipato.
Sema kweli baba.
Ndugu zangu, nilisema kuhusiana na mafanikio ya mradi wa TASAF kwa ndugu zetu ambao wanastahili, lakini kwa hapa Mpunguzi ninazo taarifa kwamba wako wafaidika wa mradi wa TASAF ambao hawamo ndani ya mradi wa TASAF. Ndio, wapo vilema, wapo wenye ulemavu wa viungo, wapo walemavu wasioona ambao wanastahili kuwemo kwenye ule mradi lakini hawamo. Tutafanya mashauriano na wanaohusika ili tuone kama kuna nafasi na kama fedha zinatosha tuwaingize na wale ambao hawamo ambao wanastahili kuwemo. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba tunaishawishi serikali, tukipata fursa ya nafasi nyingine tuwaingize wale wanaostahili kuweko mle ndani. Wale waliomo wataendelea kuwemo. Tutapendekeza kama tutapata nafasi tuingize na wengine ili waweze kufaidika na ule mfuko wa TASAF. Asante. Ndugu zangu, ninatambua pia kwamba hali ya usalama katika kata ya Mpunguzi si shwari hata kidogo. Ninatambua hilo na ninatambua pia wiki kama mwezi mmoja miwili iliyopita ninaambiwa kwenye zahanati kulivunjwa na baadhi ya vifaa kama kompyuta viliibiwa mle ndani. Hii ni kutokana na ukosefu wa kituo cha polisi chenye kuweza ambacho kina miundombinu ya kutosha ya kutoa huduma za usalama. Ndugu zangu, kama nilivyowaambieni, uzoefu wangu wa kazi serikalini umenifanya niwe na mahusiano makubwa sana na watendaji wa vyombo vya dola. Kwa kweli hili jambo mimi nitaongea mara moja tu na Mheshimiwa Mkuu wa Jeshi la Polisi na wasaidizi wake watusaidie, kwa sababu ndugu zetu wa Mpunguzi na nyinyi mnastahili kuwa salama. Dodoma sasa hivi inakuwa kwa sababu ya makao makuu, kwa hiyo wanaingia watu wa aina mbalimbali. Ni kama vile Mheshimiwa Mwenyekiti, unapofungua dirisha yani wanaweza kaingia viumbe wa aina mbalimbali.
Tutapata hewa sawa, lakini wataingia na mbu na nini. Sasa makao makuu ya nchi yamekuja Dodoma, lakini yamekuja na wenzetu wasio na nia njema. Wakati mwingine hata mauaji yanafanywa kwa baadhi ya watu wetu hapa Mpunguzi na hata kata jirani ya Matumbulu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tutajenga hoja, tuombe walau kwa kuanzia tupate kituo kikubwa ambacho kitahudumia hizi kata za Matumbulu pamoja na Mpunguzi, walau kuweza kuepusha watu wetu na madhira yanayowapata kutokana na ukosefu wa usalama wa kutosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tu niseme pia, sasa sisi ni jiji na Mpunguzi ni sehemu ya jiji, lakini ardhi ya Mpunguzi bado haijapimwa. Tutakaa na mkurugenzi wa jiji la Dodoma, tutajadiliana kuona namna ambavyo ardhi ya Mpunguzi itapimwa kwa uhaki, sio upimaji ule wa kuwaumiza watu. Mheshimiwa Mwenyekiti, upimaji wa haki, upimaji utakaohakikisha kwamba haki ya wenye mashamba na maeneo inazingatiwa, kwa sababu wakati mwingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, na tumeshuhudia katika baadhi ya maeneo ya mjini huko, kata mbali za mjini nafikiri zinafahamika, kwa kweli upimaji umefanywa, lakini umeacha makovu makubwa sana kwa wenye maeneo. Tutakuwa makini sana hapa Mpunguzi, ni zoezi hilo litakapofika, tutasimama imara kuhakikisha kwamba haki za watu wa Mpunguzi zinazingatiwa. Huwezi tu kukaa na kushuhudia wanatoka watu wanapotoka huko wanakuja wanachukua ardhi ya watu kiujanja ujanja kwa kisingizio kama tunapima. Pima ardhi, lakini waache watu wakiwa na haki zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya yote na ndugu zangu, naomba mnisikilize kwa makini. Haya yote niliyoyaeleza kutoka mwanzo mpaka mwisho yapo kwenye ilani hii ya uchaguzi. Hakuna kitu kipya hapa. Kitakachofanyika ni kitu kimoja tu, ni kusimamia, ni usimamizi, lakini kila kitu kiko humu ndani, lakini tutasimamia. Kitu tunachotofautiana ndugu zangu ni katika utendaji wa ndani ya bunge na ndani ya halmashauri ya jiji ni usimamizi tu, kwa sababu kila kitu kiko humu ndani, kila kitu kiko ndani. Mambo ya ardhi yako ndani ya ilani, masuala ya afya yako ndani ya ilani, masuala ya elimu yako ndani ya ilani, kila kitu, masuala ya umeme, kila kitu kiko ndani ya ilani. Kwa hiyo kitakachofanyika hapa ni usimamizi sahihi wa ile miradi na usimamizi sahihi wa ilani ya uchaguzi ambayo Chama cha Mapinduzi kimeiandaa kwa umakini mkubwa. Ndugu zangu, baada ya kusema yote haya, naomba nikuombeni itakapofika tarehe 29 Oktoba, ndugu zangu, kwa sababu haya niliyoyasema tutayasimamia na Mheshimiwa Rais anaweza kuweka baraka zake. Sasa namuombea kura zote Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Huwa tunasema naomba kura za kishindo. Sawa, nitaomba kura za kishindo, lakini mimi naomba kura zote. Watu wote hapa mliopo mtoe kura zote kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Haya, watakaompa kura zote Mheshimiwa Rais waonyeshe mikono juu. Sasa nakuombeni nyinyi hapa ni baadhi tu ya wakazi wa kata ya Mpunguzi, wengine wako majumbani na wengine wana shughuli zao hawako hapa. Pelekeni ujumbe kwao, waambieni hivi, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mambo mengi sana katika sekta mbalimbali za huduma za jamii, afya, maji, umeme, elimu, barabara na kadhalika. Tumpe zawadi ya kumpa kura zote. Haya, na mimi ambaye naomba niwe mwakilishi wenu kule bungeni na kwenye halmashauri, na mimi naomba mnipatie kura ili niweze kwenda kusimamia yote haya ambayo yapo kwenye ilani yetu ambayo nimeikabidhi hapa. Naomba mnipe nafasi hiyo.